Kwenda kambi.
Hawajachelewa. Hawajachelewa. Ligi kwanza iliisha kwenye wakati mwafaka, lakini pia baada ya ligi kutamatika ikatokea ratiba ya FIFA hapa, kalenda ya FIFA. Kwa hiyo wapo kwenye muda sahihi. Na proper pre-season mara nyingi inakuwaga almost wiki 6. Umeelewa? Wiki 6. Kwa hiyo kwa namna ratiba zetu zinavyokuwa zinakuwa, kwa hiyo ratiba ya pre-season mara nyingi timu zina experience ratiba ya wiki 3 ama 2 ama 4. Ikienda sana 4 imejitahidi. Kwa hiyo tusubiri tuweze kuona, lakini mpaka sasa hivi so far so good hawajachelewa kuweza kwenda pre-season, na walitangaza kuondoka tarehe 5, lakini wametangaza tena kusogeza mbele mpaka tarehe 8 ambayo itakuwa siku ya Jumatatu ya wiki inayofuata.
E bwana, sasa ni kuambia habari bwana Sheka. James Shabaya Nyuki wa Tabora, Simba tayari ameshakwisha kumtambulisha ni Abdurazak Hamza.
Beki la taifa hilo.
Ah!
Niliripoti jana na inawezekana pia jana baada ya kuona posti yangu Simba wakaona aha, huyu ana za ndani nini, kwa sababu walitangaza kuweza kumsajili kijana wa ndani jana saa 7 kama ambavyo uliona ameandika.
Ndio.
Baadaye wakasema kwamba tumebadilisha gia hewani, kwa maana angani, tunaenda kubadilisha mtu, kutambulisha mtu mwingine majira saa 12. Kwa hiyo mimi walipotupia tu ile posti kwamba tunatambulisha mchezaji wa kizawa, mimi nikatupia pale upupu wangu kwamba mchezaji anayetambulishwa ni anaitwa Abdurazak Mohamed Hamza, miaka 21, akitokea Captain wapi ile SuperSport United ya pale nchini Afrika Kusini.
Akitokea wapi huyu?
Kwa hiyo wakawa sasa hatimaye leo wameweza kumtambulisha. Huyu ni defender wakati ambaye ni Mtanzania kama watu wafahamu. Amecheza pia kwenye baadhi ya klabu hapa Tanzania ikiwemo moja kati ya klabu KMC pia amepita na baadhi ya timu chache, japo maisha yake marefu amechezea nje kwa maana Afrika Kusini. Huu ni msimu wake wa pili akichezea Afrika Kusini. Kwa hiyo hatimaye kijana wameweza kumtambulisha Abdurazak Mohamed Hamza.
Bwana Abdurazak Mohamed Hamza ni mtu kwelikweli, James Sheka, wa kupepesuka au ule sio ule wa kuwapepesusha watu mawigi yao. Huu sio usajili mzito
Huu ni usajili mzito, ni usajili mzito, lakini uwezo kuuweka kwenye daraja lile.
Kubwa kiasi hiki.
Lakini usajili mzito sababu Simba sasa hivi wanafanya kazi kiweledi sana. Wamekuwa na scout, chief scouting Miles Dada ambaye amekuwa akishirikiana na management ya klabu ya Simba. Kwa maana yake, kwa mahitaji ya klabu ya Simba wanaamini inawezekana ni mbadala tosha kabisa wa Ken Wilson Juma akishirikiana na mchezaji kama Lameck Elias Lawi ambaye alitambulishwa, usajili wake ulizua gumzo mpaka sasa hivi bado kipo Coastal, inasemekana hivyo, lakini tusubiri tuone nini ambacho kitajiri.
Lameck Lawi. Chuma kipo Coastal kinafanya mazoezi.
Lakini so far so good, ni mchezaji mzuri kwa jinsi ambavyo mimi nimemfuatilia na hata timu ya taifa pia huwa anaitwa. Kwa hiyo Simba mimi naona wao kwenye njia sahihi, wala hawajakosea.
Lakini hapa James Sheka hupati walakini kidogo hapa kwa sababu Simba tayari wamesha kumsajili kwa mujibu wao walishakwisha kumsajili Lameck Lawi kutoka Coastal Union, Mbweha wa Kaskazini hawa, wagosi wa Kaya tayari walikuwa wameshakwisha kumsajili, lakini ikaonekana usajili ambao ulikuwa na sintofahamu pia, mikiki mikiki hapa na pale, kutokuelewana kwa pande zote hizi mbili, Coastal wakiyasema yao, lakini Simba nao wakidai yao kwamba ni mali yao tayari. Na asubuhi ya leo nilikuwa niko napita pita kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya vituo vya habari mbalimbali, nikasikia Coastal wakiwa wanadhibitisha na wanajigamba ya kwamba Lameck Lawi sasa hivi yuko Coastal Union anafanya mazoezi ya kambi kujiandaa. Unafikiri kumuongeza Abdulrazak Hamza inawezekana? Ni mara baada sasa kuona dili la Lameck Lawi limeingia mchanga na Simba wakaamua kutafuta mlango wa pili.
Dirisha jengea dira jengea mchanga mpaka sasa. Mimi nitasimama na ile taarifa ya Simba ambao walithibitisha kwamba wamemtambulisha. Umeelewa? Kwa hiyo labda tukipata taarifa pia kutoka kwa Simba ili kubalance hii story, pengine tunaweza kufikiria tofauti, lakini so far so good hadi hivi sasa mimi naamini status inasema ni mchezaji wa Simba Lameck Lawi. Umeelewa? Lakini pia huyu ni mchezaji kwa maana Abdurazak Mohamed Hamza ni mchezaji ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Kennedy, lakini pia kuna mchezaji kama Hussein Kazi naye anahusishwa kuweza kuondoka ndani ya viunga vya Simba. Kwa hiyo Hussein Kazi ni mlinzi wa kati na huyu Abdulrazak Hamza ni mlinzi wa kati. Lameck Lawi mlinzi wa kati. Kennedy Juma ambaye kaondoka ni mlinzi wa kati. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanakuja kuziba nafasi za hawa wachezaji ambao mmoja ameondoka na mmoja anahusishwa kuondoka. Kwa hiyo tuweze kusubiri tuweze kuona. Lakini ni mchezaji mzuri Simba wamepata.
Kwa hiyo hapa hutii mkanganyiko kuona mchezaji wa Simba ambao amemtambulisha yuko tayari anaipiga jaramba na mbweha wa kaskazini kwa maana ya Coastal.
Basi hapana, hapana, hapana.
Wewe una shaka hiyo?
Ni siasa, lakini mwisho wa siku utakuja kumuona kwa Simba mchezaji.
Kwa nini unasema ni siasa?
Niamini mimi. Nitakuja nazo kesho, nitakupa vizuri.
Za Cuba hizo.
Kwenye cross nitakuja nazo.
Bwana, chuma ambacho kimeenda kutambulisha sasa hivi hapa, sikilizeni. Kombosha. Mbuzi anamwambia kunywa maji mengi, moyo uelee.
Moyo uelee. Sasa ukishaelea sina kwaje.
Unakuwa una enjoy huko hewani hewani. Si ndio? Bwana, mchezaji ambaye ametambulishwa ni Abdul Razak Hamza ama Abdul Razak Mohamed Hamza, yeye akiwa ni beki wa kati. Sasa inaendelea kuibua maswali licha ya kwamba yanawezekana sio na msingi sana kuhusiana na hilo, kwa sababu tunajua kwenye eneo hilo hilo amesajiliwa Lameck Lawi na kwenye eneo hilo hilo anaongezwa tena mchezaji mwingine ambaye ni Abdul Razak Mohamed Hamza. Tutakuja kuangaza hilo kesho pia kwenye Cross Dongo kwa uzuri zaidi, inakuwaje namna gani, na issue ya Lameck Lawi pia tutakuja kuwa, inabidi kesho tuwatafute watu wa Simba watueleze vipi na iko kwa namna gani hii, Lameck Lawi yuko wapi?
Kwa nini? Ya kabisa.
Ameshakwisha kwanza kuwasili Dar es Salaam kwa ajili ya kujiunga na Simba katika kambi ya pre-season kule nchini Misri katika jimbo lile la Ismailia, ama iko kwa namna gani? Lakini tutatafuta pia na Coastal Mbweha wa kaskazini hawa waweze kutuambia pia wao vipi, wao Lawi wanaye na wanatamba nao naye au vipi? Kwa sababu Chama alichukuliwa, alienda Yanga hapa, wananchi wakaandamana barabarani, wanasema Chama tunaye na tunatamba naye.
Na tunatamba naye.
Sasa inawezekana Mbweha wa kaskazini kwa maana ya Coastal nao wakawa na wanatamba naye.
Lameck Lawi wanaye na wanatamba naye. Hey, hatari.
Hatari haijaisha kumbe, imeisha kumbe haijaisha. Bwana, sisi tukushukuru sana kwa kuambatana nasi kwa takriban hizi dakika kadhaa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.